Hello, shalom shalom, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mahali popote mupo. Neema ya Bwana iwe nanyi na amani yake iongezeke juu ya maisha yenu. So ningependa tuongee kitu ambacho nimeita Eternal Destiny. Eternal Destiny, na pengine tunaweza kuangalia kitabu ya John 3:16. Huwa inaongelea kuhusu upendo wa Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe ili yule atakayemwamini asipotee bali awe na uzima, na ni uzima tele, ni uzima wa milele. Na Mungu alimtoa mwanao na yule atakayemwaminia hatapotea. Hiyo inamaanisha kuna wale watapotea, na kupotea kwao sio Mungu anawapoteza, wakikataa kupokea zawadi eh? Mungu amepeana zawadi, gift, na yule atakayemwaminia asipotee bali awe na uzima tele na tele. Na ukiangalia inasema maana Mungu alipenda ulimwengu hii ili yule atakayemwaminia asipotee bali akuwe na uzima. Inaendelea kuongea, maana Mungu hakumtuma mwanao ulimwengu hii kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu iokolewe katika yeye. So unajua, kuna maisha ambayo tutaishi hapa duniani na tuondoke, kama vile waliyetutangulia waliweza kuishi hapa, na wakati ikafika wakaondoka katika hii hema, hii mwili. Unajua mwili ni hema, ni hema. Na nimewahi kusikia watu wengine wanasema ati Mungu anaangalia roho hajali hema. Ukiongea kuhusu mavazi, ukiongelea kuhusu wokovu ni kitu, ijapokuwa wokovu ni ndani, iko na matokeo nje. Kuna watu nimewahi kusikia ati mimi sijali vile wanaongea ati Mungu anaangalia moyo, lakini unajua ukijifunika hamle ambaye imetoboka, hata roho ako ndani atanyeshewa. So usiseme ati Mungu anaangalia roho, ati hajali mwili. Hata wewe ukiishi kwa nyumba ambaye imetoboka mabati, ijapokuwa ni nyumba, utanyeshewa tu na huwezi kufurahia. So kama tunasema miili yetu ni hekalu ama ni roho, ni nyumba ya roho, roho anaishi ndani yetu. So huwezi kusema ati Mungu anaangalia ndani, ati hajali nje. Sasa akiwa ndani atanyeshewa kama wewe hujakaa sawa nje. So ningependa kuongea about eternal destiny. Kuna uzima wa milele, na hiyo uzima wa milele sisi wenyewe tulitumiwa zawadi na Mungu, na wale watakayeamua kupokea hiyo zawadi hawataangamia, wataishi milele. Kuishi milele haimaanishi ati ni wale wamempokea Yesu, hata wale hawajampokea wataishi milele, lakini swali ni wataishi wapi? So unafaa kujiuliza, mimi nitaishi wapi? Na mahali utaishi ina depend na mahali unaishi saa hii. Mahali unaishi leo ama ukiwa hai ina determine mahali utaishi. So Mungu awabariki, tunawapenda na ningependa kuomba mufanye subscribe, mu sharing video na mu comment, ndio tukiongea Eternal Destiny usifurahie maisha peke yao, juu kuna wengine watafikiwa na hii injili, pengine wakaweze kuokolewa kupitia sharing yako, subscribe yako, comment yako. Mungu awabariki sana. Eternal Destiny, uzima wa milele.